Ya. Wangu mimi niweke sawa. Na siku tangaza nje. Hapa. Nilikuwa nikatembea kule vijijini kule. Naweza nikajifunza chochote. Ni dada yule. Sitakutana naye wapi? Toka ile siku. Tamani nionane naye tena, si nitamkuta wapi? Ila nahisi kienda tu huku kijijini huku kutembea tembea, lazima nikutane naye.
Mtumishi, karibu sana kwenye hiki kijiji.
Wewe eti wewe kinguya wanataka uniambie kaka kaka mrembo wewe kuna dada nitakupiga magoti.
Kijiji chetu kina misukosuko na majaribu, hivyo inatakiwa usimame, ukaze moyo, pia ni mwema na kusimamia pia kijiji kuna misijana bado mapema vile tayari ameshalewa.
Kipindi mimi nalisi mashamba. Wewe umelisucha wewe mchezo nao. Kwanza siwatangazie vipi?
Kijiji chetu vile ndivyo kilivyo.
Aisee, inasikitisha sana.
Shamba langu lina vibwengo mmeweka nini?
We Kobelo,
Na we bwana Rozi mchumbangu. Eti mchumbangu. Rozi mama mchungaji. Sawa, umenikuta leo Kobelo niko skangala. Sasa leo ndo naita juniombee. Ujue mimi nikiwa nimelewa huwezi kuniombea. Hapa leo sijalewa ndo nataka neno la Yesu Mungu uniombee. Haiseje na ndugu wachawi mimi.
sasa Kobelo, kwa leo vile hutonielewa, kwa maana siku ile vile nilikupata ulikuwa hujanywa, ukanambia huwezi kunielewa. Leo umelewa vile unataka neno, hutonielewa. Hivyo basi nitakutafuta mimi pamoja na mtumishi wangu vile amekuja. Huyu ni mtumishi mwenzangu, hivyo tutakuja kwa nyumbani kwako vile tutakuhubiria na utaelewa, pia utaacha pombe.
Vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme za giza. Kwa hiyo tutaomba.
Amina.
Unasikia kijana? Tutaomba.
Twende mtumishi.
Rozi neno la Mungu unachoninyima nalo la nini sasa? We mama mchungaji wote kwa uniombe.
Nitakufuata Kobelo.
Ukinifuata ukinikuta nimelewa usinilaumu. Haina shida.
Umeona kijiji chetu hapo, amelewa, lakini anasema yeye hajalewa.
Natosha. Hapa niko mzima. Nenda neno lako, mcho neno la Mungu lote.
Yaani kijiji ni baraa.
Haya, kingua, narudi kakako.
Tena sana.
Njoo nipokee.
Ni mwema, maana atatusimamia.
Kudadareki. Shamba yenye mlata vibwengo, muuze, muuze nyinyi, si mnataka mfaidike. Kudadareki. La, piku.
Wa kama wa. Rafiki yangu nilikuwa nakutafuta siku mbili zote hizi.
Mimi nipo mbona.
Sio kweli. Ila nilivyotoka nyumbani nikasema ni hapa leo ngoja niende nikamtafute wa. Sasa tukazungumza mawili matatu. Maana sijaenda shamba kabisa yani. Bahati nzuri nimekutana na wewe kule ukaniambia watu wetu tukatulie kwenye mti mkubwa naona kabisa. Kuna kimvuli kizuri kabisa. Alafu na mdada mmoja anaitwa Zawadi, si unamfahamu?
Zawadi,
Nilionana naye, yani kabla ya wewe nilikutana naye. Sema sasa tukae nilipokutana naye, sijawahi kuonana naye tena mpaka leo. Sasa sijui yule dada kwamba anatokea wapi.
Hapa niende kwa mkuu kajue kinachoendelea.
Zawadi sijajua.
Nimemisi kwa kweli, sio wakati oda zimekuwa ndogo sana.
Maana mimi yani nikikutana na wewe, yani napenda kuzungumzia masuala ya mashamba kwa sababu mimi napenda sana kulima. Yaani nataka nijue ni katika kijiji chenu hivi mazao gani anakubali sana.
Shangazi mambo, bwana Mzumeni.
Ndugu yangu. Upo?
Vipi ndugu yangu?
Rafiki yangu nipo hapa.
Ni kweli naona mmekaa na lishangazi, mmekaa sehemu tulivu kabisa hapa kwenye mti mnakula upepo.
Mimi nipo hapa na piga piga story na badilisha badilisha mawazo hapa. Vipi ndugu yangu hatuonani?
Amna ndugu yangu, ni harakati tu za kulimalima na ndo maana hatuonani ndugu yangu.
Basi sawa. Naamini tutaonana tutazungumza.
Haina shida ndugu yangu, tutaonana. Maendeleo mema au maongezi mema.
Haina shida. Mwa jamaa. Hiyo jamaa aliniomba urafiki. Nikamkubalia.
Wewe unamjua?
Amna, mimi yule simjui.
Ana ukulima gani yule pale? Harakati za kilimo, kati kila siku namuona tu na mkanzu wake, leo yupo huku, kesho yupo huku.
Naweza hata kwa siku ngapishana naye njiani mara nne.
Ina maana mimi kaniongopea, kaniambia yule mkulima una mashamba mawili.
Wana shamba lao huko la ulisi yeye na kaka yake.
Haya.
Linalimwa sasa. Kila siku nikipita mijani. Sasa kama kakudanganya kalima, haya. Na rafiki yake mmoja naye kaa na kishipa. Wakaza kunifuatilia hata siwaelewi. Ila kuwa makini na marafiki, maana hiki kijiji. Sasa naona mimi nipo peke yangu kama hivi, nimekutana na wewe nashangaa tu ghafla nimeanza kukuzoea.
Kuna ukarimu tu wa mtu. Ila unaonekana wanakijiji huku wengi sana hawapendi sana kulima.
Mimina gongo zote mimina. Mimina gongo mimina we bwanawe. Ah, kitu gani? Haya poa, oa, sikia. Hili shamba la nani? Sasa ya zinja kweli. Ui, jamani. Ah, koma we. Haya macho yangu. Ah, we. Shajua. Sasa sikieni. Mimi kama najikuta vinyamkela vimwengo hapa sisi jaloa. Narudi. Ngoja niende ubanda nikanywe pombe zangu. Nikiwa nyinyi ndo mtaweza kubishana na nyinyi. Haiwezekani mimi nibishane na watoto wadogo. Rudi nipite ni mbona mpiti? Mpiti mwe madako yenu. Api.
Yaani mbona amebadilika ghafla hivi? Yaani huyu mkulima anataka kunipanda kichwani mpaka sasa hivi. Yaani ameacha kulima, sasa hivi anaamua kuingia kwenye mpenzi wangu. Mimi nilitegemea kwamba hawe mama watoto. Inakuwaje sasa mkulima anakuja na wekaweka vitu vyake? Yaani namfanyia kitu hata kuja kuamini. Anawezaje kuniingilia kwanza?
Mkuu. Hey, vipi mkuu wangu? Mbona waongea mwenyewe? Mbona nichukue vistuli vyetu hivi. Tuna stuli.
Kinguya, unasemaje?
Mkuu. Bwana mkuu, mimi imenichoma sana ama inaniuma sana kwa hili swala ambalo nililoliona hivi leo. Mkuu, huwezi amini, nimemkuta lishangazi yupo na mkulima. Nimemkuta yani sio kukaa basi wawe hata mbalimbali, nimewakuta hivi karibuni, yani ni karibu, kumaanisha kabisa ni wapenzi wale mkuu. Wapenzi. Halo.
Kinguya, hii mara ya pili sasa hivi. Umekuja mara ya kwanza na Nonje umeniambia habari zake. Unachoniambia ambia tena nini? Umeshaniambia imetosha. Kama umewakuta huko, mimi mwenyewe amenipita pale shambani. Amenipita pale shambani. Nimemuita ila jinsi nilivyoongea naye na alivyonijibu tofauti. Huyu mkulima bwana anataka kunipanda panda kichwani. Na wewe upo na Nonje yupo, lakini kazi hamuifanyi. Unaona sasa hata wewe mwenyewe nakuumiza. Inakuwaje mshangazi wangu anatembea na mkulima? Hii si mshamba tu akuja hapa.
Inaniuma sana mkuu, na ndio maana nikasema hili swala lazima nikamwambie mkuu wangu.
Una maana gani unaniambia mtoto mdogo afu hujafanya chochote? Umewakuta huko umewashindwa hata kuwatimua. Wewe si imekuumiza, kwa nini hata umeshindwa hata kuwatimua? Umeshindwa kuchukua fimbo ukawacharaza ukaondoka. Wewe Kinguya vipi?
Mbona anazidi kututawala mkuu wangu? Kaacha shamba kulifuatilia kule, anakuja mpaka huku kabisa kwenye lishangazi letu, anatulima zaidi ya huku.
Nilikupa kazi na Nonje. Mpaka leo hii ndio yule mkulima ananipanda panda kichwani. Sasa shika hii. Katege kila pembe. Katege kila barabara. Katege kila kona. Kila pacha. Shika. Sasa hawamu hii uniangushe.
Hapo ndo ninapokupenda sana mkuu wangu. Kutaka kufanya maamuzi ya haraka ni mazuri vizuri. Kaya kanyaga mkuu kwa hili bomu.
Mkuu, kazi imeisha hii.
Kinguyo unanichelewesha.
Mkuu, swala limeisha.
Fanya kazi mapema sana.
Haina shida mkuu wangu.
Jioni tuonane.
Haina shida mkuu wangu.
Anawezaje kunipanda panda kichwani huyu?
Halo, hii inaniuma sana mkuu wangu.
Mbona mtoto mdogo bado?
Acha nikuache mkuu nikafanye kazi. Halo, hili swali linaniuma.
Yaani mkulima anathubutu vipi? Anathubutu vipi kuniingilia mpaka kwenye mahusiano yangu?
Jamani. Jamani. Yaani watu wengine hata msikiagi kabisa. Hivi kwani wewe kwani unielewi? Sishakwambia sikutaki wewe.
Nonje, mbona kwa mkali unataka kunisikiliza?
Nonje nonje, yani unaniita utafikiri kama vile naitwa na gari la mshahara linanipigia honi nisimame nipewe mshahara wangu. I say. Hatari. Yaani na hivi leo nilivyovurugwa hivi kichwa changu hakiko sawa kabisa. Na wewe unazidi unataka kunizidi kunichanganya kabisa. Nishakwambia sikutaki, sikupendi. Na kuanzia leo hii unavyoniona hapa, habari za kuniitaita ukiniona uko nonje nonje kunikimbilia mbio mbio sitaki. Mwanzo na mwisho leo sikupendi na sikutaki.
Nonje.
Nielewe bwana. Hebu achana na mimi kishege.
Nonje.
Sinichanganye saizi habari.
Hivi shoga yangu nakuuliza. Hivi wewe kabisa umekaa bwana wako anasema vile kweli jamani?
Unataka mimi nifanye nini kweli?
Eh?
Kwa unavyofikiria kwa akili yako, unataka mimi nifanye nini?
Sio nikushauri labda kwa vitendo.
Ha?
Sio nielewa? Yaani nasema kwamba hivi tukitoka hapa tukielekea huko safari zetu, tunaporudi mama tumchukue msimu tumpige. Si kanipema kaniponya jamani, kengejua jamani. Mimi ni jamani.
Kwani una nguvu?
Kwa mimi sina nguvu.
Haya, vaa viatu twende.
Mimi nina nguvu shoga yangu, nina nguvu mama. Na misuli ya maana nimekomaa, usinione hivi mama. Msikie mwana niweze taarifa yako.
Najua umezala wewe si mtoto wa Mandonga, twende.
Twende sasa.
Ikiboko. Angekuwa kwake huyu.
Tangulia basi kama una miguu. Fanya haraka nachelewa mwenzio.
Rita. Njoo kwanza. Rita. Nimekuita huku na jambo na wewe.
Ndio.
Rafiki yako wa mambo anayonifanyia siyapendi. Yaani mambo anayonifanyia katika kijiji hiki siyapendi. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzie, nina moyo na mimi nampenda. Lakini jinsi ninapokutana naye naongea naye hawezi kuangalia hisia zangu. Kwa nini ananifanyia hivyo? Au unashirikiana naye na wewe unataka kuniumiza?
Mimi.
Wa mimi anajua kabisa kwamba mimi nampenda. Lakini amekuja mkulima, amebadilika, ametoka kwangu mimi ameenda kwa mkulima. Kwani ndio tunavyoishi hivi? Kwani hajui kama mimi nampenda?
Sawa, sasa basi punguza jazba.
Sio kupunguza jazba. Mimi nina mashamba. Nini anachotaka? Mimi nampa. Mwambie mimi nampenda. Nataka awe mke wangu.
Sawa.
Nataka nijenge naye familia. Asilete mambo yake ya kitotototo.
Basi taratibu sasa ndo kwa jazba hivyo.
Na sio kwa jazba, ananiumiza.
Sawa, mimi nitaenda kumwambia kila kitu ulichonielekeza hapa, nitaenda kumfikishia. Nitamwambia na imani atakubali.
Sawa, haina shida. Hata wewe mwenyewe wakizingua, wewe mwenyewe nishakumind.
Naweza nikasema ni mwisho wa mkulima. Yaani leo ndio itakuwa mwisho wa mkulima na tutakuwa na enjoy naye kabisa. Ni shangazi letu, nyashi letu. Sasa leo nimekuja na mwanaukome, kiboko ya mkulima nayo mkononi hapa, kwamba kumwangamiza bwana mkulima ili sisi tuendelee kuenjoy na linyashi letu. Sasa leo mwanaukome, nataka unionyeshe kitu. Na naamini kabisa hii ndo njia yake kuu atayopita. Ni vizuri anatokeza, ngoja nifanye yangu. Jiwe moja mwanaukome hili linaitwa hili. Ukichomoka na hapa niite mbwa, ukichomoka na hapa niite mbwa, ukichomoka hapa niite mbwa. Na huyo anakuja. Sasa hapa sichezi mbali na yeye, naangalia jinsi mtu anapomanuka manu. Jiwe moja huyo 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 pale tu anamanuka sasa hivi huyo.
Kishovi. Basi sawa, haina shida. Nitakuletea zawadi mama, usijali. Usijali. Haya baadaye.
Hii inakujaje hii? Alo, mbona mkuu anaita utani hivi? Ngoja. Alo, hii inawezekanaje? Kwa hiyo naweza nikasema mkuu kanipa kitu feki. Alo, nipo na mkuu anafanya vitu ambavyo havipo serious kabisa, ila hajanikomoa au hajatukomoa. Huyu naenda kufa naye huku huku, jino moja. Jino moja, sio swala.